Mganga maarufu oye! Ramadhani Mpilipili mganga msaidizi oye! Mabao mawili oye! Nachingwea oye! Ndugu zangu, kwanza nimshukuru mkurugenzi ya Wicom,
Mtendaji wa kampuni mwenyekiti wa chama cha
mpira
Nachingwea, viongozi wote
tulioko hapa,
wananchi, wana michezo
hapa. Kazi yangu ni moja tu,
wananchi hamu yao hapa
kuona watu wanapokea mshiko, au sio?
Lakini nipende kwanza kuwapongeza kampuni ya Wicom kwa uamuzi wao mkubwa wa kuamua
kuanzisha mashindano haya ya Wicom Finance
Cup. Lakini vile vile niwapongeze kwa sababu wamekuwa waaminifu, maana wakati mwingine watu wanaanzisha mashindano lakini wakati wa fainali wanapotea, zile zawadi ambazo wameahidi hawazitimizi. Kwa hiyo mimi kampuni ya Wicom kwa ahadi yenu hii ambayo leo kuitimiza.
nipongeze sana mmeamua
Tunatambua mashindano haya
yalihusisha timu mbalimbali, vipaji mbalimbali vimepatikana, lakini pamoja na hayo leo ni fainali. Ni wasii vijana ambao mmecheza klabu hizi ambazo leo zimeingia fainali, serikali yenu, serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inatoa fedha kwa maana mikopo isiyokuwa na riba kupitia halmashauri zetu mbalimbali, lakini vile vile kupitia ofisi ya waziri mkuu kuna fedha za vijana na wanawake. Kwa kuwa leo tumeona timu za vijana wa kiume na timu za vijana wa kike, mbadilishe timu zenu vile vile, mzifanye timu za ujasiriamali, kwa maana kujiongezea vipato, mzifanye kuwa vikundi ili muweze kuchangamkia fedha ambazo zinatolewa zisizokuwa na riba yoyote. Kwa hiyo niwasihi jiunge kama timu, jiunge kama vikundi mbalimbali, muende kwenye ofisi za halmashauri mpate utaratibu wa kuunda vikundi hivyo ili muweze kunufaika na fedha hizo ambazo ni za asilimia 10 kwa maana kupitia halmashauri. Mwisho, tunatakia tuendelee kufanya mazoezi, maana mazoezi ni afya, lakini michezo ni ajira. Tujitahidi. Wachezaji wakubwa mbalimbali kama kina Mbwana Samatta walianzia huku huku, na sasa hivi umeona faida ya kuwa wachezaji wazuri. Kwa hiyo tujihimize kufanya mazoezi kwa bidii ili na sisi mpira huu uweze kutusaidia kupata vipato au kwenda mbali zaidi. Baada ya kusema hayo, niombe kuwatangazia umma vile vile Wanachingwea kwamba tarehe 17 mwezi huu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa na mkutano mkubwa, ziara ya siku moja katika wilaya yetu ya Nachingwea. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote tarehe 17 Nachingwea Square tujitokeze kumlaki Mheshimiwa Rais. Anataka kuzungumza na sisi, ana mambo mengi ya kuja kutuambia Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana. Sasa nipo tayari kufanya kazi tunaelekea hapa kutoa zawadi.